Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Siku chache zilizopita tuliweza kuona kuhusiana na issue ambayo inamhusu Diamond kununua magari ya kusafiria. Nazungumzia mabasi, ambapo kupitia ukurasa wa Mama Dangote aliweza kuweka hilo na kuweza kuandika kwamba usafiri huu kwamba safiri nasi Dar to Mwanza, Dar to Shinyanga, Dar to Dodoma, Dar es Salaam to Singida, Dar es Salaam to Musoma, Dar es Salaam to Bariadi, Dar to Nzega na Dar to Manyoni. Nimeweza kukuambia gari la Diamond ambapo ni basi litakuwa linafanya safari zake kutokea Dar es Salaam na kuelekea kwenye hiyo mikoa mingine. Sasa basi, taarifa tulizozipata ni kuhusiana na alichokifanya Diamond kuhusiana na gari jipya ambalo ameweza kulinunua Simba. Tunajua kabisa kwamba Diamond aliwahi kumpa zawadi ya gari Tanashadonna Oketch, ambapo baada tu ya kuweza kununua gari hili, kuweza kumnunulia gari hili kwa sababu ya kuweza kupata ujauzito wa NJ. Na kingine ni kwamba NJ ndiye alisababisha mpaka mamake kupata gari hilo. Kwa hiyo ni kama aliweza kumpa zawadi, japo baadaye akasema kwamba zile zawadi zote aliamua kuziacha huku nyumbani. Haya, mwingine akasema afu Dangote hana utajiri, ipo siku mtampiga mtu makofi. Mwingine anasema this is real amazing. Haya, mwingine anasema kwamba mnaenda mpaka Musoma na Bariadi, mmejipanga kwamba mmejipanga kwenda huko au sio? Lakini kingine ni kwamba tena huko ndo kuna abiria kinoma, Wasukuma wanasafiri hawana msimu. Haya, mwasema yani huyu mama hana aibu kudanganya umma, hizi gari ni za kwenu, alafu hizi gari zinaendaga gereji yao pale maeneo ya Oasis Club Mbezi, na hizi gari za kampuni ya Bilo Sport, na akileta ubishi aje Afrikana nipeleke pale, na nafikiri hatukujui vizuri. Wewe Sandra, gari yako si unaoshaga kwa wale wa maji machafu karibu na Juliana? Kwa watu wamezidi kumpa maneno yao. Lakini pia Tanashadonna Oketch wakati Mama Dangote akiwa anazungumzia kuhusiana na biashara hiyo ya mwanae, tunaona Tanashadonna Oketch akiwa anaendelea na harakati zake nyingine, na inasemekana kwamba baada ya kuweza kupata dili la ubalozi ni kwamba Tanasha sasa hivi kupata ubalozi anajiandaa kufanya vitu vingine, ambapo yeye mwenyewe anafahamu kwamba Simba hawezi kumjali kwa chochote, kwa ndio maana akaamua kuhaso, na kwa bahati nzuri amekuja kupata brand ambassador kupitia kampuni ya Samsung, ambapo tunajua kabisa kwamba za kumjibu Diamond baada ya kupata dili la kampuni ya Itel Tanzania. Kwa hiyo hawa wote ni kwamba hapa East Africa wanapata ubalozi, na tunaona Tanasha ameamua kujibrandi mwenyewe, ambapo leo tunaona akiwa katika mavazi yake mengine tofauti na kuandika maneno ya Kifaransa, akiandika KN vaut la peine, ikimaanisha it's worth it, kwamba ina thamani yake. Jamani, haya ni maneno ya kigeni kidogo, kwa hiyo unaweza kupitia sehemu sehemu na kuangalia na kuona maana ya hili neno. Kwa hiyo maanake yeye anazungumzia kwamba gari la ambayo amenunua Diamond lina thamani yake, lakini pia upendo wake kwa Diamond au kwa Diamond kwake yeye una thamani yake. Haya, mwingine akasema kwamba ma ex mnakuja juu na shepu za Uturuki, kwamba ma ex mnakuja juu na shepu za Uturuki. Unajua the way ambavyo anaonekana Tanasha, anasema kwamba ametengeneza. Haya, mwingine anasema kwamba hips fabric and Turkey kwamba ile shepu limetengenezwa kule Turkey. Haya, mwingine akacheka, mwingine akasema Sana. Mwingine anasema kwamba umetisha dope dona. Mwingine akaja hapa na kuweka emoji za makopakopa. Kwa hiyo sasa ni kwamba kwa jinsi ambavyo tunaona ni kwamba sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba anataka kufanya vitu vyake yeye, na hata kama watanunua magari basi wafanye wao, kwa sababu yeye anaona hana maana yoyote. Na kiukweli tunaona the way ambavyo wameweza kumpa ubalozi Tanasha Donna Oketch kupitia kampuni ya Samsung. Maana yake ni kwamba hawezi kushobokea kuhusiana na magari ambayo Simba amekuwa akiweza kupata endorsement au kuweza kupata labda vitu kama hivyo, kununua magari, kwa sababu anajua kabisa kwamba havimuhusu hata kidogo. Kwa mfano ukiangalia kwa ukaribu ni kwamba Mama Dangote ni kwamba yeye ndiye anayesimamia mali za Simba. Kwa hiyo atamani kuona inavyosemekana, atamani kuona mwanamke mwingine anakuja kuwa na maneno au kuwa na umiliki au kuwa na nguvu kupitia mali za mwanae, na tunaona yeye ndiye anakuwa na promote na ana sponsor hayo matangazo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hajali nini wala kile, lakini pia anaonyesha kwamba yeye hataki kuona sio Tanasha hata Zari kuonyesha kwamba ana nguvu yoyote kupitia hizo mali za Diamond. Na ndio maana wengi wanasema kwamba sababu za Diamond kugombana na Tanasha inasemekana kwamba chanzo ilikuwa ni Mama Dangote, kwa sababu anapenda mwanamke ambaye kiukweli anajituma sana, lakini pia mwenye uchungu na mali za mwanae. Lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch hajazungumzia chochote, lakini tunakumbuka lile gari aina ya Prado new model 2020, kama unakumbuka vizuri ni kwamba no 2019 ilikuwa ni ngoma, ni gari moja kali sana, na waliweza kufanya vitu vizuri na waliweza kuimba kwa pamoja. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba wanazidi kumpromote Zari, lakini wanakuja kugundua kwamba MJ ndiye damu ambayo kiukweli inawachanganya sana, na tunaona the way ambavyo wanajaribu kumweka karibu, lakini Tanasha hataki, na inasemekana ameamua sasa kuweza kumpeleka Ulaya kwa bibi yake ili asiweze kuwa katika matatizo na familia hii ya Simba. Na tunaona kabisa kwamba the way ambavyo wameamua kumficha, hata mashabiki wenyewe Tanasha wanasema kwamba wanazidi kumisi Tanasha Donna Oketch kwa sababu Naseeb Junior pamoja na Tanasha, kwa sababu wamekuwa kimya sana. Tunakumbuka aliweza kupata matatizo ya YouTube channel yake. Kwa hiyo hili Diamond kununua magari mapya ya kufanya safari zake za mikoani kwa Tanasha Donna Oketch inaonekana kuwa sio kitu, bali yeye ameamua kumhamisha mwanae kuelekea kule Ulaya. Dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.